Yes, bwana, taarifa njema kwa wapenzi na wanachama na pia na washabiki na mashabiki wa Dar es Salaam Young Africans ni kwamba Pacome Zouzoua kuongeza mkataba mpya katika kikosi cha wananchi Dar es Salaam Young Africans. Kila kitu kipo poa, kila kitu kipo tayari, mwamba tayari ataendelea kusalia katika viunga vya wananchi Dar es Salaam Young Africans. Pacome Zouzoua ambaye ameonekana kuwa na kiwango kizuri, kuwa na kiwango bora, lakini pia mchezaji huyo huyo Pacome ambaye alikuwa na wino na klabu ya Mnyama Simba Sport Club, ni kama ndoto za mnyama kwenda Mnyama Simba, ndoto za mashabiki wa Simba ni kama zimekatika hivi, ni kama zimepotea hivi juu ya Pacome kwenda kwenye klabu ya Mnyama Simba Sport Club. Kama ni mara yako ya kwanza kutazama video zetu, ni kusia ni kuombe usipite usikose bila kubonyeza neno subscribe, lakini pia ubonyeze alama ya kengele ili uweze kujiunga nasi kila mara tupandishapo video zetu. Taarifa ni kwamba kocha Sead Ramovic, kipenzi chake kikubwa sana au mchezaji wake mkubwa sana ambaye anampenda na anamwamini katika kikosi cha wananchi Dar es Salaam Young Africans, wachezaji wote ni anawakubali na anawaamini, lakini mchezaji pekee ambaye anampenda sana ni Pacome Zouzoua, na aliwaambia uongozi wa Young Africans kwamba kitu cha kwanza na cha kuzingatia ni kumwongezea mkataba Pacome Zouzoua kwa namna yoyote ile, kwa udi na uvumba Pacome Zouzoua aweze kuongezewa mkataba. Na ikumbuke kwamba mara ya kwanza Engineer Hersi Said aliweza kuzungumza kwamba hataki au hatotaka mchezaji wake wa muhimu yoyote aweze kuondoka katika kikosi chake cha wananchi Dar es Salaam Young Africans. Taarifa zinasema hivi: Pacome Zouzoua, kiungo mshambuliaji raia wa Ivory Coast, ataendelea kusalia ndani ya viunga vya wananchi ndani ya klabu ya Dar es Salaam Young Africans kwa misimu miwili, yani kwa mkataba wa miaka miwili na zaidi, au sio bwana? Kiungo huyo raia wa Ivory Coast alikuwa analipwa mshahara wa dola 6,200 kwa mwezi, ambazo ni sawa na shilingi milioni 15 na 13,319.5169, na sasa anataka kulipwa dola 10,000 ambazo ni sawa na milioni 24,215 na 31.4789 za Kitanzania. Ni kwamba hela, lakini pia hela ya usajili ambayo atalipwa Pacome Zouzoua profesa kutoka Ivory Coast, ni kwamba hela ya usajili ya kusaini mkataba mpya atalipwa dola 156,000 ambazo ni sawa na milioni 377,754,491.0714 za Kitanzania. Zimebaki hatua chache za kukamilisha process ya kuongeza mkataba mpya. Kama kila kitu kitenda vizuri, kama kila kitu kitenda poa, basi ndani ya Januari kabla ya dirisha dogo halijafungwa atatambulishwa kama alivyotambulishwa kiungo mshambuliaji Stephane Aziz Ki the Master Key. Taarifa njema sana kwa wananchi, taarifa bora sana kwa wananchi. Wananchi walikuwa na ile pressure baada ya kusikia tetesi kwamba pengine Pacome Zouzoua akatimkia katika viunga vya Msimbazi, katika viunga vya Mnyama Simba Sport Club, pengine Pacome Zouzoua akatimkia katika viunga vya Chamazi, pengine Pacome Zouzoua akaondoka kabisa katika viunga vya wananchi Dar es Salaam Young Africans na kwenda kwenye vilabu vingine barani katika vilabu vingine ndani ya Afrika, kutokana na performance yake kubwa sana, kutokana na ubora wake mkubwa sana ambao amekuwa nao na vilabu mbalimbali ndani na nje ya Tanzania kuvutiwa naye na kumuhitaji mwamba huyo na kuhitaji huduma ya mwamba huyo. Sasa ni kwamba wananchi tulieni, wananchi kaeni mkao wa kula kusubiria utambulisho wa mwamba Pacome Zouzoua. Ni kwamba ni rasmi sasa Pacome Zouzoua anakwenda kuongeza mkataba mpya katika kikosi cha wananchi Dar es Salaam Young Africans. Young Africans imekubali kulipa dola 156,000 kwa ajili ya kumsainisha mkataba mwamba huyo, na mwamba huyo atakuwa ni mchezaji sasa, mchezaji wa tatu kulipwa Kulipwa mshahara mrefu kabisa katika ligi kuu soka Tanzania bara, dola 10,000 kila mwezi, ambayo ni sawa na milioni 25 kila mwezi ambazo atakuwa analipwa Pacome Zouzoua. Hiyo ni kazi kubwa sana ya Engineer Hersi Said, kiongozi bora, rais bora kabisa kwenye kikosi cha wananchi Dar es Salaam Africans au kwenye uongozi wa Dar es Salaam Africans, ambaye anaendelea kuwapa furaha nzito wananchi baada ya kumwongezea mkataba Stephane Aziz Ki. Sasa ni zamu ya Pacome Zouzoua kutambulishwa rasmi ndani ya mwezi Januari, yani mwezi kesho Januari mwaka 2025. Pacome Zouzoua atatambulishwa rasmi katika kikosi cha wananchi Dar es Salaam Africans. Niwaambie tu wananchi kwamba punguzeni pressure, Pacome Zouzoua ataongeza mkataba mpya. Kwa taarifa ambazo zimeweza kutufikia ni kwamba ataongeza mkataba mpya katika kikosi cha wananchi na ataendelea kuwapa furaha, ataendelea kuwapa burudani na ataendelea kuwapa udambwi udambwi kwenye kikosi cha wananchi Dar es Salaam Africans na kuwapa furaha wananchi. Kama ni mara yako ya kwanza kutazama video zetu, ni kuombe au nikusihi usipite usikose bila kubonyeza neno subscribe ili uweze kujiunga nasi kila mara tupandishapo.